Mimi nakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote ni Islamic State. Ulaya yote ni Islamic State. Ulaya yote ni Islamic State. Hiyo ni hakika, ni research.
إذا جاء نصر الله والفتح
Itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi,
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi,
Ni research kwa sababu mzungu anazaa kamoja, wawili wanazaa kamoja. Wale wahamiaji wamehamia kule, tena wanahamia wale wanaruhusiwa kuoa wanawake watatu. Ameingia kwenye nchi yetu na anazaa watoto 8 wanakuwa raia wa Uingereza. Mpaka sasa hivi East London mbunge wake ni Muislamu. Uingereza makanisa mengi yamebadilika kuwa misikiti. Uingereza makanisa mengi yamebadilika kuwa misikiti. Uingereza makanisa mengi yamebadilika kuwa misikiti. Kwa sababu watu wanapungua idadi, kwa sababu watu wanapungua idadi, Waislamu wanaongezeka. Kwa sababu watu wanapungua idadi, Waislamu wanaongezeka. Kwa hiyo inaweza kusemwa baada ya miaka michache 2050 tu, Ulaya yote, Ufaransa inaanza. Ufaransa yote ni dola ya Kiislamu. Ujerumani dola ya Kiislamu. Marekani dola ya Kiislamu. Zamani miaka 20 iliyopita Wamarekani 800,000 walikuwa Waislamu. Leo ni Wamarekani milioni 10 Waislamu. Miaka 20 iliyopita Wamarekani 800,000 walikuwa Waislamu. Leo ni Wamarekani milioni 10 Waislamu.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi.
Wanaongezeka, wanaongezeka. Kuzaana watu wanapungua, kuzaana watu wanapungua, lakini wale wanaohamia kule wahamiaji wanaruhusiwa kuzaana. Wanaongezeka, wanaongezeka. Kuzaana watu wanapungua, lakini wale wanaohamia kule wahamiaji wanaruhusiwa kuzaana. Ndivyo hivyo Wakristo ambavyo huwa wanapoteza territory zao. Wakristo wazembe vibaya mno. Wakristo wazembe vibaya mno. Wana relax, wanasema unajua sisi bwana ni demokrasia. Nani alikwambia demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia kwamba demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia? Wao wanayakaribisha yale mabwana. Wao wanayakaribisha yale mabwana. Wao wanayakaribisha yale mabwana yanakwenda kuanza misikiti. Kuna misikiti Switzerland, kuna misikiti Sweden, kuna misikiti Norway, lakini wewe huwezi kuruhusiwa kwenda kuanza kanisa Saudi Arabia. Huwezi kwenda kuanza kanisa Iran, Iraq, huwezi. Maana yake dunia inakokwenda itakuwa Islamic State. Maana yake dunia inakokwenda itakuwa Islamic State.
Akaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi, kwa kutua mambo yake na kutukuka neno lake na kumkamilishia Mwenyezi Mungu.
Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu. Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana wa Russia, imeungana wa China. Sikiliza vizuri, hii ni research. Ujerumani sasa hivi wamesema hatuwezi tena kuwaacha Waislamu wasianze shughuli zao. Ujerumani wameacha. Na Ujerumani ndio taifa lenye nguvu kuliko nguvu zote Ulaya. Ndio taifa tajiri. Unaanza Ujerumani pale, unakuja Ufaransa pale, unakuja.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waliopewa kitabu hakuhitalifiana ila baada ya kuwajia ujuzi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu.